Uvunaji wa samaki aina ya sangara Ziwa Victoria umeshuka kutoka tani 91,709 mwaka 2019 mpaka tani 80,265 mwaka 2023, sababu kubwa ikitajwa ni uvuvi haramu. Akizungumza leo Agosti 26 mwaka 2024 kwenye mkutano wa kuhamasisha wadau wa uvuvi kudhibiti uvuvi haramu na biashara haramu ya mazao ya uvuvi Ziwa Victoria, Mkurugenzi wa uvuvi nchini Mohamed Sheikh amesema hali hiyo imepelekea pia mazao ya sangara kushuka kutoka tani 32,000 mwaka 2019 mpaka tani 20,000 mwaka 2023.
Idadi ya wavuvi ni kama 102,000. Idadi hii unaona kwamba ni kubwa na ni ya kitambo kidogo, lakini inaongezeka kadri ya idadi ya watu inavyoongezeka. Mfano, ukichukua uvunaji wa sangara mwaka 2019 ilikuwa tunavuna tani 91,709. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Mwaka 2023 imeshuka mpaka tunavuna tani 80,265. Mheshimiwa Katibu Mkuu, unaweza ukaiona very clear gap kwamba kuna zaidi ya tani 10,000 zimepungua za sangara kwa Ziwa Victoria. Uvunaji wa dagaa mwaka 2019 ilikuwa ni tani 122,000, lakini kwa sasa imeongezeka kidogo, ni tani 154,000. Hii ni kutokana na juhudi ambazo zinaendelea. Lakini mauzo ya sangara 2019 ilikuwa ni tani 32,000, mwaka 2023 tumeuza tani 20,000. Yaani kutoka tani 32,000 mpaka tani 20,000. Mauzo ya minofu ya samaki 2019 ilikuwa ni tani 17,000, sasa hivi ni 11,000 tu. Mauzo ya mabondo 2019 yalikuwa ni tani 838, mwaka 2023 ni tani 433. Hii ni mfano tu na najaribu kuonesha kuwa hali kwenye Ziwa Victoria sio nzuri.
Kutokana na hali hiyo, Sheikh amesema tayari serikali imeweka mikakati kadhaa ikiwemo kununua boti 10 za doria, kuweka mfumo maalum wa ufuatiliaji vyombo vya uvuvi yaani tracking system, ununuzi wa maboya maalum sambamba na teknolojia ya kubaini vyombo vya uvuvi na wavuvi watakaosogea kuvua sehemu zenye mazalia ya samaki.
Idara ya uvuvi kwa kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuweze kuja na hiyo tracking system ya kujua hasa wavuvi haramu. Hata kama wewe unatumia chombo ambacho kinatumika kwa uvuvi haramu, tutaweza kukiona na tutaweza kukifuatilia na hatimaye tutaweza kukiwajibisha kwa mujibu wa sheria ambazo tunazo. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha huu tutanunua maboya maalum kwa ajili ya kuhakikisha mazalia ya samaki yanalindwa. Na pia sio kuweka maboya tu, tutatumia technology kuhakikisha hata ukikaribia kwenye boya, ukikaribia kwenye mipaka, kwenye simu yako uweze kuwa alerted kwa unakaribia katika mpaka, ukiingia ni kuwa unatafuta ugomvi na maofisa uvuvi. Kwa hiyo tutanunua drones maalum ambazo zinaweza zikatembea mpaka kilomita 150 katika kuhakikisha tunafuatilia watu ambao wanajihusisha na uvuvi haramu. Pia tutaendelea na doria. Tumeweka rasilimali fedha kwa ajili ya doria kwa kushirikiana na wenzetu wa serikali za mitaa au local government, kuhakikisha kuwa tunakuwa na doria za mara kwa mara kuona kwamba tunalinda rasilimali hizi. Na tayari kuna boti kwa ajili ya doria. Mwaka huu tumenunua boti 10. Mheshimiwa Katibu Mkuu, boti 10 hizi tutakuwa tunazitumia kwa doria, lakini pia kushirikiana na wenzetu wa halmashauri tutaangalia namna gani tunaweza tukashare hizi resources.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe ameomba wadau wa uvuvi kushirikiana na serikali kuanza kuandaa mkakati wa kulinda ziwa hilo, pia kudhibiti utoroshaji wa mazao ya uvuvi, kulinda mazalia ya samaki pamoja na kutumia nyavu sahihi.
Lakini pia Kuna biashara ya samaki wachanga. Mwenyekiti wa soko, nimekusimamisha na kukutambulisha kwa makusudi. Sasa sijui mtatusaidiaje na wewe uje na proposal yako hapa. Lingine gumu la utoroshaji wa mazao ya uvuvi. Nina taarifa ambazo mtatusaidia kuziconfirm kwamba kuna biashara sasa hivi ya mabondo kwa mfano inafanyikia katikati ya ziwa huko. Nyinyi mpo mtatuambia, na muwe wawazi tu. Watu hawaleti huku, wanaenda huko, wanafanya wanauziana huko huko, wanaoweza kupeleka nchi jirani wanapeleka. Kwa hiyo hii tutaifanyaje ili wenzetu warudishe waje wafanyie biashara hiyo hapa?
Nao baadhi ya wadau wa uvuvi walioshiriki katika mkutano huo wamedai mikakati hiyo itafanikiwa endapo itatekelezwa kwa vitendo.
Kwa sisi tunasema kwanza hatua hii imechelewa sana, hatua hii imechelewa, lakini kimsingi tunaiona mikakati ya maandishi, sio mikakati ya maneno. Tunasubiri kuona namna gani namna ambavyo tutaimplement maelezo yaliyozungumzwa hapa kwa vitendo, kwa sababu imezungumzwa habari ya matumizi ya drone, na sisi tunaangalia duniani hakuna mahala ambapo umefanikiwa kudhibiti uvuvi haramu kwa kutumia drone.
Kwa letu sisi kama viongozi wa wavuvi, uwajibikaji, kila mmoja awajibike sehemu yake. Kuna tatizo sehemu ya uwajibikaji juu ya uvuvi haramu. Tutakaa tunalaumu wavuvi wavuvi, lakini wanaowajibika na kudhibiti wanafanya nini wajibu wao? Kama hawatimizi wajibu wao, kama kuna sehemu kwenye mialo wanachanga hela zinaenda kwenye halmashauri kwa maafisa uvuvi, alafu leo unasema umewaletea boti ya doria, maanake umewarahisishia kwenda kuchukua nini zile rushwa. Uwajibikaji na uzalendo kama hautakuwepo, ili swala halitokaa kuisha.
Ziwa Victoria inachangia asilimia 67 katika sekta ya uvuvi kwa mujibu wa takwimu ya mwaka 2023-2024, huku ikikadiriwa kuwa na wavuvi zaidi ya 102,000. Kutoka mkoani Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.